Kwa taarifa yako, kama una internet, nenda kaingie katafute maana ya crescent and star, mwezi mchanga na nyota. Nenda kagugu kwenye Google usikie tafsiri yake ni nini. Halafu jiulize alama ile iliingiaje kwenye Uislamu. Leo misikitini kwetu kuna nyota na mwezi. Uliza Sheikh, nipe hadithi au aya, mwezi na nyota umetoka wapi? Kawaulizeni masheikh. Mimi niliposoma eti kumbe mwezi mchanga ukikaa kulia na nyota ikiwa kushoto, maana yake imani ya kishetani. Na ndio maana huwa wanasema dini yetu ya ushetani. Kumbe wao wamesoma yale. Ni lebo za Freemasons. Ukikaa mwezi kushoto, nyota ikakaa kulia, maana yake uchawi. Ndio kwa hiyo wanadai tena dini yetu ya uchawi. Lakini mimi nikawauliza mashaka, hii alama imetoka, tupeni hata hadithi dhaifu inayoonyesha mwezi na nyota ni alama ya Waislamu. Tupeni. Hakuna atakayekuambia. Sasa ilifikaje hapa mpaka leo ukijenga msikiti mnagombana? Kuna msikiti fulani walitaka kupigana, kisa ile nyota walichora ina pembe 6. Sasa wanapingana, hii sio ya Kiislamu bwana, hii ya Kiyahudi bwana. Wengine sasa, hii ya Kiislamu ina pembe ngapi? Ina pembe 5, kwa sababu ya nguzo 5 za Uislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa haya mambo tunachomekewa tu. Lakini watu watuambie imetoka wapi? Kwa sababu dini yetu hii bisanadi wal isnad. Nyota na mwezi vimetoka wapi?